Kule mkapeleke Injili. Kule Paulo alifungua makanisa 13. Mojawapo ilikuwa ni Efeso. Bwana asifiwe. Huo ndio ulikuwa uinjilisti wa kwanza wa kanisa la mwanzo. Kwa hiyo kabla pale walikuwa wanafanya uinjilisti. Kwa hiyo Mtume Paulo ndio alianza uinjilisti, alianza umisheni wa kwanza kwa mitume. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ndio tofauti katikati ya uinjilisti na umisheni. Kwa hiyo kwenye umisheni unajitoa zaidi, yaani unajitoa mwili mzima. Lakini uinjilisti unakwenda na kurudi. Unaweza kuenda hata Bukoba wapi mbali na kanisa lako, lakini bado utarudi. Bwana asifiwe. Lakini kwa vile umisheni unakwenda mbali kwenye watu wenye utamaduni tofauti, lugha tofauti, kwa hiyo inabidi ujifunze. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Umuhimu wa umisheni. Kwa hiyo baada ya kuwa tofauti kati ya uinjilisti na umisheni, na hii ni muhimu kufahamu kwa sababu kila kanisa linatakiwa lifanye uinjilisti, lakini pia lifanye umisheni. Kwa hiyo pia kuna tofauti, kanisa linaweza likawa linafanya uinjilisti likasema linafanya umisheni, kumbe linafanya uinjilisti. Umisheni ni pale unapotoka unakwenda mbali kwa watu wa mbali, utamaduni tofauti, kule unakaa kule, unalala kule miezi na miezi. Bwana asifiwe. Umuhimu wa umisheni ni ajenda kuu ya Mungu. Ni ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu mwenyewe ni mishonari wa kwanza. Mishonari wa pili tunamfahamu ni Yesu, ambaye ndio ametekeleza agizo kuu. Mishonari wa tatu tunamfahamu Roho Mtakatifu. Mtapokea nguvu. Hii nguvu ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Yesu ametoa mwili wake, uhai wake ili asafishe dhambi zetu. Kwa kama pale alitoa damu yake alipokuwa akipigwa ile mijeledi 39, ile damu ikawa ndio uponyaji wa magonjwa yetu. Haleluya, piga makofi. Kwa hiyo mbali na damu yake akaenda msalabani akatoa uhai wake ili dhambi zetu zioshwe, sio zifunikwe kama zamani, zioshwe. Ndio maana wamishonari wa kiboko wanazikwa kule kule. Yesu alizikwa wapi? Yerusalemu, si ndio? Si ndio? Lakini kwao ilikuwa Nazareti. Itakuwa ule mwili ungepeleka Nazareti. Lakini hakupeleka Nazareti. Alizikwa kwenye eneo lake la umisheni. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtekelezaji mkuu wa umisheni ni Yesu Kristo, ambaye alikubali akasema mimi hapa. Wakati Yesu anauliza ni mtume nani? Pale aliuza ile kamati ya mbinguni ambapo ulikuwa Utatu Mtakatifu na malaika wazee 24 na wale viumbe wanne wenye uhai na malaika wengine. Yesu akasema, Mungu akasema ni mtume nani? Maana mambo ambayo anafanya shetani nimechoka nayo. Hawa watu tumeomba kwa mfano wetu. Lakini jinsi shetani anavyowafanyia hapana. Lazima mmoja aende kule, wakati umefika. Huu ndio wakati umefika. Ndio kufanyia. Akasema ni mtume nani? Biblia inasema walikuwa kimya. Bwana asifiwe. Walikuwa kimya.
Yesu akijua huruma ya babake akisema, Baba nitume mimi. Najua jinsi ambavyo unasononeka na hawa wanadamu, mimi nitume. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni yale ambayo Isaya alisema, nitume mimi, mradi mimi nimeshatubu, niko tayari. Kwa hiyo Yesu akasema nitume mimi. Akaja duniani. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Alipokuja duniani